Mbunge wa jimbo la Welezo Mheshimiwa Maulid Saleh Ali amewashauri wananchi kuendelea kushirikiana na viongozi wa majimbo katika kutatua matatizo yanayowakabili. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Akifungua msikiti shehia ya Mtopepo, ameahidi kuchangia vifaa katika kuunga mkono juhudi za wananchi na kuzidi kuimarisha msikiti huo. Amesema kuwa msikiti huo utasaidia kutoa elimu kwa vijana ili kuweza kukuza maadili katika jamii.
Sasa vijana wetu tutapowapa elimu, tutakuwa tushapunguza kwa kiasi kikubwa vijana ambao hawana elimu. Sasa hii ni kupongezeni sana walimu wa madrasa hii. Lakini jambo la pili, endapo vijana wetu tutawapa elimu, siku hizi kuna mambo haya ya unyanyasaji, hususani watoto wadogo hawa kubakwa. Nafikiria watu wanakuwa elimu zao au na kutokuwa na imani, kwa sababu haiwezekani watoto wadogo hawa wanafanyiwa unyanyasaji wa kijinsia.
Akiwasilisha taarifa za msikiti huo, Sheikh Sharifu Salum Juma amesema anakabiliwa na ukosefu wa mashine ya maji na baadhi ya miundombinu ya jengo la msikiti huo.
Tuko katika jengo ambalo bado lina changamoto, na huu ni msikiti, na msikiti ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama mtu atajenga, atatoa kiwanja, lakini bado inabakia innal masajida lillah. Kwa hiyo changamoto ambazo nilizopewa na kuziona mimi, kwanza ndugu zetu wanachohitaji katika sehemu hii, juu kuna kuona uko wazi kabisa na madirisha yako wazi, kwa hiyo mvua ikija upepea unaingia ndani. Kwa hiyo wanahitajika kwanza kupandishiwa tofali juu ili kuzibiwa hizi sehemu, pamoja na kuwekewa dirisha ambazo zitakazoweza kudhibiti vile vile kwamba maji hayatoweza kupenya.
Baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wameshukuru kuona umuhimu wa kushirikiana katika kuendeleza ujenzi wa msikiti huo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru mbunge wetu kuja kumwalika katika kazi zake zote na kuja hapa kuja kujumuika na sisi.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikishia hapa leo mbunge wetu huyu na tukampa majukumu na kuyakubali. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ametuahidi mengi insha Allah, Allah ampe wepesi atuletee vitu alivyotuahidi. Cha kwanza ametuahidi kwa atatuletea mashine ya maji, atatunyanyulia tofali juu na atatupa saruji na mengine insha Allah. Allah amjalie, amtie nguvu na ampe imani hiyo hiyo leo na kesho na wengineo awasaidie.
Suhaila Pongwa wa ZBC.